E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Zamaradi Mketema baada ya kuwa huyu mdada anaitwa Sasha kufanya interview hapa kwa Zamaradi TV akidai kwamba wanawake wa kawaida siku zote hawana mambo mengi ukilinganisha na wanawake wazuri. Akamtolea mfano Zuchu kwamba Zuchu ameng'ang'aniwa na Diamond Platnumz kwa sababu Zuchu hana mambo mengi kwa sababu ni wa kawaida. Ni tofauti na kina Zari Boss Lady, ni wazuri, unakuta wanasumbuliwa na watu wengi. Kwa hivyo hata mwanaume akimzingua tu kidogo kuondoka inakuwa ni faster, kwa sababu analingia uzuri wake, kwamba anajua akitoka hapo hamalizi siku tayari kuna mwanaume mwingine atampata. Kina Hamisa Mobetto vile vile wanalingia uzuri wao. Kina Tanasha Donna Oketch wanalingia uzuri wao. Huwezi ukakuta wanatulia kwenye mahusiano kama kuna shida fulani ambayo hata ni ya kawaida tu ambayo inaweza kuvumilika, lakini unakuta anavunja yale mahusiano kwa sababu anajiona yeye ni mzuri kwamba atapata mtu yoyote yule muda wowote. Kwa hivyo Zuchu akasema kwamba Zuchu ni mwanamke wa kawaida ukilinganisha na wanawake wote ambao wamezaa na Diamond Platnumz. Sasa wale Diamond kuwatuliza ni kazi, ndio maana ameachana nao, lakini kwa Zuchu ameganda kwa sababu Zuchu hana mambo mengi, anaweza kumtuliza, ni mwanamke wa kawaida na vitu kama hivyo. Sasa nadhani tumsikilize hapo kwa ufupi sana
Wanawake wengi wazuri wanajiona yani uzuri wao ndo umefika, na ndo maana hata unaona hata Diamond, si unamwona amemng'ang'ania Zuchu, wanamng'ang'ania nao kwa sababu Zuchu ni mwanamke wa kawaida, ndo maana hana mambo.
Ndio umefika. Ehe, jamani naogopa. Zuchu ni wa kawaida. Zuchu mtoto mzuri wa Kizanzibari unasema wa kawaida.
Sasa Uzanzibari na muonekano wapi na wapi? Zuchu ana muonekano wa kawaida, ina maana hampasui kichwa Diamond. Ndio maana Diamond mwenyewe anaona hapa nakula mwenyewe, katulia. Sasa wewe Diamond angewezaje kumtuliza Zari? Zari anatafutwa na watu wangapi? Alafu Zari ni mtu mwanamke ambaye anajiona kwamba mimi ni nani, yaani anajivunia ule uzuri wake.
Kwa hiyo unataka kusema
Kina Mobetto wanajivunia uzuri wao, muda unaenda. Hao wote waliokuwa nao Diamond amezaa nao wote ni wanawake ambao ni wazuri kwa kweli. Yaani tuache unafiki, hakuna mwanamke ambaye Zuchu anaweza akamfikia kati ya wanawake aliotembea nao.
au labda Zuchu ana heshima kama tulivyotoka kuongea hapo mwanzo.
Ndio maana nimesema kwamba Zuchu ni mtu ambaye anajishusha kwa Diamond, na ndio maana Diamond kamng'ang'ania. Hawa wengine Diamond hawawezi kwa sababu wanajeuri.
Kweli.
Yani ukifuatia hata yani wanawake weusi mara nyingi hawanaga mambo mengi.
kama ambavyo tumetoka kumsikiliza. Sasa maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi, wengine wanamuunga mkono kwamba yupo sawa, kwamba wanaume ambao unakuta wana akili timamu, matajiri, wanaoa wanawake wa kawaida wasiokuwa na mambo mengi, kwa sababu wanawake wazuri wanasumbua, ni pasua vichwa. Huyu akaja akasema Zuchu pekee ndo kwamba Zuchu pekee ndo amemuweza Diamond, hata familia wameshindwa. Yaani Zuchu anaweza kumzaba Diamond makofi na Diamond akajichekesha tu. Mazito haya. Huyu akaja akasema kwamba anaingiza pesa ndio maana. Huyu akaja akasema kwamba basi kanasa kweli, kwa sababu kwamba ajaribu basi tuhakikishe kavunja TV kalipishwa. Zuchu ni biashara. Diamond kwamba Diamond kaiganda biashara yake. Hata wewe uwe na biashara na kuingizia pesa unadhani hautoweza kuiganda? Anasema lazima uigande. Anasema so Zuchu kwamba Zuchu unaweza kwa sasa ukasifia kuwa kamuweza Diamond, kumbe Zuchu yeye ndo kawezwa. Huyu akaja akasema kwamba hapo kwenye matajiri wabunge wameoa wanawake simple, wake zao hawana mambo mengi. So huyu hapa anasema kwamba hata ukifuatilia wabunge wameoa wanawake simple tu, hawana mambo mengi. Kwa sababu kwamba wadada weusi tumefikiwa. By the way alitolea mfano kwamba wadada weusi ni wa kawaida, hawana mambo mengi, tofauti na wadada weupe. Huyu akaja akasema matajiri wameoa wake wa kawaida si kwa kupenda, bali walianza nao maisha ya chini, na ndio maana wana michepuko tena visichana vidogo kabisa, na hata wakati mwingine uwaacha wake zao wale walioanza nao maisha baada ya kupata. Mifano ipo mingi tu, tena waangalie hata wake wa wachungaji walioanza nao maisha wakiwa na kwamba wakiwa wanaamini kwamba wakiwa na waumini watatu Alafu akajenga hema kubwa na waumini wakaanza kuja na mapato ya sadaka yakaongezeka, nao utawaona wanakuwa na warembo wazuri. So huyu hapa ameenda mbali zaidi, ameamua kutolea mfano mpaka wachungaji. Kwa sababu kwamba wewe usitake kuleta hoja, huyu dada anaongea ukweli. Mfano Jux si ameoa, si umeona ameoa mwanamke wa kawaida. Ukiangalia Jux ana hela na umaarufu, lakini bado kaoa mwanamke wa kawaida tu. Ujiulize kwa nini? Kwa sababu kwamba ukweli usiopingika, wanawake wazuri asilimia kubwa ni majeuri kabisa. Huyu akaja akasema kwamba huyu naye atuache bwana, watu weusi hapo alipo, wanawake wangapi weusi wamemzidi yeye na huo weupe wake. Mbona ana sura nzito kama uji uliolala, na inawezekana live ngozi kwamba na inawezekana live ngozi chini ya macho ni nyekundu au ya kijani. Fyu chefu, watu wafupi bwana. By the way, huyu nadhani hajamuelewa. Huyu yeye mdada sio mweupe sana, ni tunasema ndo maji ya kunde, lakini ametolea mfano kwamba mfano wa dada weusi sio, yani ni watu wa kawaida. Wadada weusi ni wadada wa kawaida. Kwa hivyo unakuta wanaolewa, wanatulia kwenye ndoa kwa sababu hawana mambo mengi. So huyu hapa amemlalua kwamba kwa nini anawasema weusi eti ni wadada wa kawaida. Kwa anajiona yeye kwa vile ni mweupe yeye ni mzuri. Kwa sababu kwamba mbona hujamtagi Sasha? Yakaja akasema kwamba ndo alivyokuambia Diamond au unamsemea bichwa lile kwanza humfikii Zuchu kwa lolote. So watu hapa kuna baadhi wanamshambulia. Huyu akaja akasema huyu dada amemtukana mwenzie kisomi. Huyu akaja akasema it's never too late to be what you might have been. Huyu akaja akasema hakuna mwanaume anayeondoka kwa mwanamke mwenye akili ya pesa, hayupo. So huyu hapa anasema hakuna mwanaume ambaye anaondoka kwa mwanamke ambaye ana akili ya kutafuta hela, kutafuta pesa. Huyu akaja akasema kwamba oya we, kama limetoroka milembe. Huyu akaja akasema kwamba we mwenyewe haumpati Zuchu kwa uzuri. Kwa sasa kwamba umemaliza madam. Nadhani sasa mnaelewa kwa nini Diamond Platnumz kamganda Zuhura wetu. Ni kwa sababu ni mwanamke mchapakazi, ni wa kawaida, hana mambo mengi. Kwa sasa kwamba ndugu zangu nitakufa njaa msipoleta vitu used. Okay. Huyu akaja akasema umesahau kwamba mwanaume hataki kuwa na mwanamke mwenye mtazamo mnaoutaka nyie wananzengo. Upendo wa mwanaume upo ndani yake yeye mwenyewe. Huwa anapenda mwanamke aliyempenda, sio vitu alivyonavyo. Anasema huyo mwanamke ukiona mwanaume anapenda vitu kwa wanawake, anasema huyo ni anatamani hivyo vitu na hajawahi kujua kupenda. Huyu akaja akasema kwa swala la Zuchu katudanganya. Diamond kamganda Zuchu kwa sababu anamuingizia pesa nyingi. Huyu akaja akasema kwamba kwani katengeneza ili kwamba kwani kamtengeneza ili ije kwani kamtengeneza ili ije iweje? Mbona unamsema anamng'ang'ania na wakati ndo biashara yake? Huyu akaja akasema kwamba wanaume wa siku hizi hawataki mwanamke mzuri asiyejua kujitafutia. Fanyeni kazi na nyie mng'ang'aniwe. Unafikiri anataka mwanamke ambaye rusheni anaomba, hela kucha anaomba, sijui wigi anaomba, hawezi kung'ang'aniwa na mwanaume yoyote yule. Kwa sababu kwamba hivyo vyote Zuchu ana uwezo wa kuvipata hata kabla hajakutana na Diamond alikuwa anavipata. Amini usiamini, Diamond Platnumz anamng'ang'ania Zuchu kwa sababu anamuingizia pesa nyingi sana, na sio kwa sababu eti amuombi pesa, hapana. Huyu akaja akasema kabisa, hivi ni kweli mwanaume akikuona unafaa kwenye maisha yake atakuoa fasta, kisha kwamba kisha msoma Zuhura tabia zake akamjua ni wa aina gani. La muhimu kaona anaingiza pesa. Zuhura mama yangu amka, unatumika, muda unakwenda. Wewe sijamandika nini. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ndio umeenda sawa na pointi. Hakuna mwanaume anayemganda mwanamke wa hovyo hovyo, mdangaji, huna kazi.
Huna kipato, huna heshima, huna akili, kiufupi huna lolote. Anasema kwamba wanaume watakupitia tu na kukuacha tu. Siku hizi wanaume wanaangalia una nini, sio una shepu gani au una sura gani. Yeye akaja akasema kwamba kwani anamtengenezea hela bure? Ile ni kazi kama kazi zingine. Wabongo bwana, hamtaki kuamini kama kweli Diamond kampenda Zuchu.